Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan. Tumeamrishwa mwezi wa Ramadhani kufunga, kufunga, usifadhaike ya duniani, tujali ndugu na jirani, tuache visa vitimbwi, kesho kwa Mungu Baba tupokee. Ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan.
Nasikia umeniita, umenitia nini?
Hivi una akili kichwani mwako wewe? Kumtuma yule mwendawazimu mwenzio kuja kunitongoza, mnanitafuta nini mimi? Sijawafuata nyinyi, nyumba sio ya kwenu. Kitu gani mnanifuatilia?
Inabidi kwanza nicheke. Kwanza nicheke. Ehe, hebu endelea kwanza, sijakuelewa hivyo.
Wewe kumtuma yule mwanamume wako aje kunitongoza mimi, ndio mlichokaa ndani mo kimya, kumbe muda wote mnafanya kazi ya kunisukutimie.
Ama kweli wewe za mwamwa. Yaani mimi na akili zangu timamu nikamtume kweli mwanamume je kutongoza wewe? Inawezekana kweli? Kwanza mimi yule si mume wangu. Upo.
Hivyo kama ingekuwa sio mumeo, mnalalaje kitanda chumba kimoja? Wewe na mume, na kama sio mumeo?
Kulala kwenye chumba sio sababu.
Mnalalaje kitanda kimoja au chumba kimoja?
Hatulali kitanda kimoja. Kuna chini na juu. Upo. Mimi nimeachana naye siku nyingi tangu alivyonibwaga kijijini. Sina habari naye, namuona kama kakaangu. Upo bibi. Siwezi hata kama nikapungukiwa, siwezi kumtoa mume wangu aje kutongoze wewe. Upo. Sina mambo hayo. Na siwezi hasa. Kwa sababu na mimi mwanamke. Yaani katika akili yako mimi roho hainiumi nimtume nenda kamtongoze mtu fulani.
Mtajuaje pengine njama mmepanga ili mimi nitoke kwenye hii nyumba? Si mnanichukia?
Sasa utatoka utazidi kukaa, bado wewe kishakutongoza, ushamkubali, mimi nitakuwa na nini? Japo sio mume wangu lakini roho itaniuma kwa sababu ni mzazi mwenzangu. Naona akili zake mwenyewe hazina akili, sio pamoja, usinichanganye pamoja na mimi. Yaani nachokwambia mkubalie.
Hivi nikuulize kitu. Ujana wake amekula na nani? Unataka uje univishe sanda mimi? Au unataka mimi nije kukaa eda? Utu uzimani kama vile nije kutongozwa na yule mtu. Alivyokula la zake kwa alikuwa na nani?
Kuna mambo mtu ndio akiwa na nini ndo anataka kufa. Au vijana wanakufa wana mvi.
Yaani nikwambia hata Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema dalili za umauti ni ziko hizo mbili. Kwanza ni uzee, wa pili ni mvi. Yule hana mvi, hana mvi, hana anazo.
Hata kama anazo, sio ndio mambo anakufa leo au kesho.
Tena kamwambie kabisa kama ulimtuma hii njama yenu kwangu nimedunda.
Mkaambizane wewe na nimetongoza na mimi nilikuwepo. Au mimi alinishirikisha. Unanitia hayo, kuna mengine.
Hayo hayo tu, kama wewe unaona madogo au unaona sio mazuri kukwambia, haina shida. Unaweza kwenda kwenda.
Naona hujampenda. Ungempenda hata singeniambia mimi. Kama mambo ya kijinga jinga huko.
We koma wewe.
We koma mwenyewe, mambo yenu ya kijinga huko. Sio kuniletea mimi. Hivyo ungemtaka ungekuja kuniambia mimi.
Wewe mshenzi nini?
Nakuuliza hivi, pamoja na ushenzi wangu, wewe ndio mshenzi. Kwa sababu umetongozwa huko kuja kuna mbona wengine mbona unaambia? Sasa mambo ya kunitia mambo ya kipumbavu wewe.
Hebu nenda.
Nakwambia ujiangalie. Ndio najua nakwambia ujiangalie. Sipendi mambo ya Hebu bwana wewe jiangalie.
Alafu kidole wewe.
Mimi mambo ya kipumbavu siyataki. Unasoma unaandika.
Nitakuzibua.
Subutu. Chezea hao hao, sio mimi. Huna ujanja wa kunipasua mimi wewe. Hebu jiangalie, niangalie vizuri. Mimi tembo, njoo kama unaweza. Kama una kweli nyanyuka. Macho kama matula. Ndaba.
Shetani mkubwa wewe.
Naam, naona umeniita.
Nimekuita haswa bwana wewe. Ulitutelekeza kijijini mimi na mwanangu Kimu. Leo umesikia mwanangu kaolewa na bwana tajiri mwenye pesa zake na umekuja hapa hapa.
Ndio.
Haikataliwi kuja. Lakini kuja kwako haukuja kiheshima.
Kivipi?
Kivipi? Wewe umekuja humu kwa mkwe au sio?
Ndio.
Hapa ni kwa mkweo.
Ndio.
Yaani hapo hapo makelele, fujo, shida moja kwa moja. Mara sijui naomba hela, mara sijui naomba nini. Yote tuweke pembeni. Hapo hapo huu mwezi wa haki. Unakwenda kufanya fusuka kwa kwenda kutongoza kweli? Wewe unazo akili timamu. Kwanza ufikirie hii nyumba ya mkweo. Alafu ufanye mambo ya ovyo. Ukatongoze umumo kweli hii haki?
Wewe kakwambia nani?
Hivi hapa duniani kuna siri unavyodhani? Kaniambia huyu mwanamke wako alomtongoza huyu alivyokuwa na adabu kama wewe.
Hapana. Kwanza nakwambia hivi, huyo mwanamke wenyewe mimi ananitaka. Kwanza wewe fikiria kitanda tulichokaa kikao siku ile cha kifamilia ndani humo. Lakini mwanamke mwenyewe kasubutu kusema, oh, unamuuliza wewe sijui umefuata nini? Anakwambia, oh, mimi nimemfuata mumeo.
Sasa mimi na wewe mke na mume.
Yeye hayo hajui sasa, yeye anajua mimi na wewe mke na mume, ndio maana kaongea maneno kama
Bwana usinifanye mimi sina akili. Umenielewa? Mimi ninachotaka bwana uondoke. Nachotaka hapa uondoke, sitaki nikuone. Sasa utaniharibia kila kitu wewe.
Ili swala haliwezekani. Mimi nimekuja hapa kwa mwanangu, kwa mkwe wangu, kuja kufunga Ramadhani vile ulivyotaka kula wewe na mimi nile. Sio kama mtoto wako peke yako, mtoto wetu wote. Wewe upate ule na mimi nile. Na mimi lazima nideke.
Kudeka kwenyewe ndio hivyo, kufanya mambo ya ovyo ndio unaona wewe kudeka. Wewe hapo ulipo mzee mzima unashindwa hata kujiheshimu, hata kujistahi. Mara nipe 2000, mara nipe 200, mara nipe, wewe umesikia hapa na kiwanda cha pesa.
Sasa wewe unataka mimi nile wapi kasikula hapo?
Kula kwenyewe kwa namna hiyo, kula kwa nani hii? Kwa aibu namna hiyo unatia aibu.
Kila mtu na starehe zake.
Ninachokwambia bwana uondoke tu.
Hapa hatoki mtu. Hapa si kwa greda, si kwa lori, si kwa trekta, si kwa panga. Hapa hatoki mtu. Kaa uelewe hilo. Nipo miaka 200 mpaka 600, 360 mpaka miaka 70. Nipo hapa. Labda uondoke wewe, mimi ni.
Nende wapi? Nende wapi?
Unaona vizuri ulivyokula.
Sio vizuri. Wewe umenitelekeza mimi kule na mwanangu Kimu. Yaani sisi tunachokula mijani, leo tumekuja hapa, umesikia tumekuja na umekuja tumekuja hapa hapa. Wewe ndo fisadi. Utaondoka wewe kwanza, mimi utaniacha hapa hapa uliponikuta.
Hilo daftari kwanza futa. Huo ukurasa wako huo na hilo daftari lako la histori, kama uliandika histori yangu mimi ya kuondoka hapa kwa mke wangu. Hilo nakwambia futa.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salamu.
Hali yako?
Nashukuru Mungu ndugu yangu.
Zatoka siku ile.
Salama. Unajua nini ndugu yangu? Yaani hapo unavyoniona natoka nyumbani naenda hospitali. Si unajua navaaga miwani. Sasa bahati mbaya mtoto kavunja miwani yangu. Ndio vile nilikuwa natoka hapa niende nikaifuatilie miwani.
Mingine ukanunua mingine. Basi shekhe, pole sana, pole sana.
Asante.
Pole pia kwa mazira yaliyopita.
Ndio.
Lakini huu mwendo ulikuwa wa kwako kuja kwa kukufuata wewe.
Mwendo huu uliokuwa unaenda nao.
Hivi nilikuwa nakutafuta wewe.
Sasa mbona ulikuwa unakuja speed sana hivi?
Kwa sababu tu tunajua nishachanganyikiwa huko ninakotoka, matatizo huku na huku. Sasa nikaona sina mtu wa kumlilia na sina mtu wa kumtafuta, nimeona bora nikufuate wewe Sheikh Khalili ambaye unanipa ushauri mara kwa mara.
Basi usijali. Sasa sikiliza.
Ndio.
Niambie nini shida?
Bana, shida yangu kubwa mimi nyumbani kwangu kuna wageni wamekuja. Kuna ugeni afu wageni.
Sasa hiyo si baraka mzee.
Ni baraka, lakini kwangu mimi imekuwa ni shida.
Kwa nini?
Yaani ugeni uliokuja Mimi kwanza sijakwambia nina wake wawili sasa hivi.
Hilo swala uliniambia ukumbuke, mpaka tukaenda kweli una mambo mengi mpaka unasahau. Si mpaka tukaenda kwa mke mkubwa nikampilizi akanimwagia maji. Awe jamaa kweli una matatizo. Hem, niambie matatizo yalokukuta maana mpaka ukumbukumbu sasa hivi una.
Sasa okay, ngoja tuende kwenye pointi. Pointi ya mwisho ni kwamba wale wageni waliokuja nyumbani kwangu, Shekhe, kuna wageni wakija unafurahi na unapata neema ya Allah, lakini unapata pia kheri, ile kauli unayosema karibu mgeni mwenyeji ashibe.
Ndio.
Sasa kwangu mimi karibu mgeni mwenyeji apate shida.
Yaani tuseme tu kwa kawaida, karibu mgeni mwenyeji afe, si ndio?
Una utani mbaya wewe. Sawa. Sasa bana, mimi msaada wangu kwako nilikuwa nataka naomba na kuomba shehe wangu. Najua nakusumbua na mara zingine unapata mitihani mizito kupitia kwangu.
Ndio. Ndio.
Sasa nilikuwa nakuomba ufike nyumbani kwangu, au ikiwezekana mimi na wewe mguu kwa mguu, ukajaribu kuwapa mawaidha wale wageni waliokuja kwangu, kwa sababu waliokuja pale wengi sio wa kusema labda ni wageni wa nje wamekuja, si ni washemeji zangu mimi, wengine ni washangazi zangu, wengine wakwe zangu, wengine wajomba zangu. Sasa napata tabu kweli kweli.
Basi wewe usijali. Acha tu hapa mimi niende kwanza huko hospitali. Si unajua macho yananisumbua.
Na
Nikishatoka hospitali hapo moja kwa moja mguu kwa mguu nakuja kwako.
kwa hiyo unafuatilia miwani.
Kwa hiyo wewe tangulia nyumbani. Acha mimi niende maana nikikaa muda mrefu miwani macho yanasumbua.
Basi sawa, wewe nenda kachukua hiyo miwani yako, mimi utanikuta huko shehe wangu.
Basi inshallah. Inshallah.
Alhamdulillah.
Haya.
Utanikuta pia nitaenda msikitini, utanikuta nishabadilisha kanzu nyingine kwa ajili ya kukusubiria wewe.
Wewe usijali, nitakukuta.
Haya shehe wangu, niko naenda huku huku.
Haya. Ulikuwa unaenda huku kwako huku mzee.
Huko eh? Asante.
Unapita nyuma yangu tena. Yaani natamani kwenda kumsaidia lakini mke wake anagubu huyo. Mara kumwagie maji, mara kufanyie hivi. Lakini ndo hivyo nitafanyaje? Nishaumbwa kama shehe nije kusaidia watu, nitafanyaje?
Baba na mama, mimi nimewaiteni hapa. Katika kuwaiteni kwangu, mimi nashukuru Mungu, nimefika, mmenipokea, nimekaa vya kutosha. Nashukuru alhamdulillah. Lakini leo ndio imefikia mwisho. Kwa hiyo wanangu, mimi nasema na kuwageni, naenda zangu, narudi zangu kijijini.
Baba unasemaje?
Naenda Tanga baba.
Sasa unaondokaje baba kati Ramadhani ndio kwanza leo uchungu sijui cha saba, afu onda kuondoka, usiondoke bwana.
Hapana, siwezi kukaa tena hapa. Na maana kule kuna nimepanda panda kule angalau viogo kidogo na vimea mea nilivyovipanda panda, ndio nataka kwenda kule kwenda kuvipalilia palilia na kuangalia hali ilivyo.
Baba, au kuna tatizo lolote limekutokea humu ndani?
Naam. Hapana baba.
Ni nini kinakusababisha uondoke ghafla hivi?
Hapana, ni maamuzi tu nimeamua.
Funguka mzee wangu.
Hapana, ni maamuzi nimeamua baba. Nimeamua.
Mama kuondoka.
Nimeamua kuondoka baba.
Mama.
Jamani mama nini? Mnambe kwani mtoto mdogo huyu mwenyewe kaamua kuondoka, mwacheni aende. Mnambembeleza bembeleza kitu gani?
Baba ndio ufisadi wenyewe.
Mwache aende.
Huu ndio ufisadi wenyewe.
Unajua ufisadi wewe.
Ndio unaisababisha mpaka mimi niondoke. Na naondoka.
Nikuone yaone.
Baba usiondoke.
Hapana mwanangu.
Usituletee michulo hapa. Kinachokuuliza nini?
Baba, kwa hiyo mimi naenda zangu.
Yeye ana imani na sisi.
Lakini baba unaondoka, huyu mama mwenyewe sijui kama mzazi.
Uzazi wake huo bwana, acha mwanangu. Vya mjini anataka kula yeye.
Baba. Baba.
Mimi namwachia mji. Mwanangu, kuwa na amani. Kuwa na amani.
Mimi leo nimesema nikupikie bada.
Hapana baba, kuwa na amani mama. Mimi mwaka wote baba yako mama yako akiondoka mimi nitakuja.
Hamna bada wala bogo hapa.
Lakini kukaa na hapo na fisadi kama huyo a.
Kwa hiyo mzee, nauli unayo?
Nauli nayo baba. Ile nauli siku ile ipo baba. Haina shida.
Unajua ufisadi wewe.
Mume wangu mwambie baba arudi.
Arudi wapi?
Sasa narudi vipi na mama kwa
Arudi wapi hapa? Hapa kwake. Mwacheni bwana.
Ya Ramadan, Ya Ramadan, Ya Ramadan, Ya Ramadan, Ya Ramadan, Ya Mwezi wa Ramadhani, kufunga kufunga, usifadhaike ya duniani, tujali ndugu na jirani, tuache visa vitimbwi, kesho kwa Mungu Baba tupokee. Sara ya mwili na mdomo, maneno machafu kwako yasitoke. Unajifanya ujali, unazini, unakula tena mchana kweupe. Sote turudi kwa Baba, kesho kiama atupoke. Ya Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan, huu ni mwezi wetu. Ya Ramadhan, ya Ramadhan, katuletea Mola wetu. Ya Ramadhan, ya Ramadhan, mwezi wa toba, wa toba, wa